Vipi mtazamaji wa Meckytv TZ, bila shaka uko vizuri kabisa. Mji umekuwa na mambo mengi hasa baada ya sakata linaloendelea huko kunako klabu ya Simba Sports Club ambapo siku hii ya leo mnamo Novemba 7, siku mbili tu zimepita, yani masaa 72 toka Simba ametoka kufungwa na mtani wake wa jadi Young Africans goli 5-1. Tayari kimya kikawa kingi sana klabuni hapo. Hatujamwona afisa habari wa klabu ya Simba akitoka hadharani, labda kwenye vyombo vya habari ama kuitisha press yoyote kwa ajili ya kuzungumzia mchezo huo na kutoa comment yoyote kulingana na kile kilichotokea, lakini kukawepo maneno mengi na tetesi nyingi kuhusiana na nini hatima ya kocha Robertinho. Hatimaye leo Novemba 7 imejulikana, ambapo Simba Sports Club wametoa barua rasmi ama taarifa rasmi kwa umma kuhusiana na klabu hiyo kutengana na kocha wake huyo na sasa kuendelea na ratiba nyingine za kumtafuta kocha mpya, ikiwa kwa sasa kocha itabakia na Matola na msaidizi wake, maanake hao ndio watakuwa wakisaidia klabu ya Simba kwa sasa katika ama wakiongoza Simba katika michezo mingine. Sasa tetesi zilizopo kuhusiana na kocha mpya wa Simba atakayekuja kutua hapo, ambapo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo huko Twitter ambayo ni X kwa sasa, kuna taarifa nyingi ambazo zimevuja ama zinaendelea kutoka kwamba huenda kocha wa zamani wa klabu hiyo Sven Vandenbroeck huenda akarejea tena klabu hapo. Ikumbukwe kwa sasa kocha huyu anaifundisha klabu ya kule Algeria ambao wapo kundi moja kwenye CAF Champions League na Young Africans. Manake ametoka timu kadha wa kadha baada ya kuachana na Simba, hatimaye akatimkia huko nchini Algeria na akapata kibarua chake huko. Sasa kwa tetesi ambazo zilizopo ni kwamba huenda kocha huyo akarejeshwa kunako klabu ya Msimbazi. Hilo limekuwa ni moja kati ya stori kubwa sana, wengi wakipinga kwamba huenda akirudi yatakuwa ni yale yale tu kama haya ambayo yanaendelea kutokea. Kuna maoni mengi ambayo yanatolewa na kuhusiana na hilo. Kuna watu wamesema shida sio kocha na wala shida sio Robertinho aliyeondoka, bali ni namna ambavyo organization ya klabu ilivyo kuanzia uongozi wa juu tangu atoke Barbara Gonzalez kama CEO wa klabu ya Simba. Klabu hiyo imekosa mwelekeo, lakini pia usimamizi wa kuiongoza vyema katika hatua ya kiutendaji. Kwa sasa kocha huyo Sven yupo huko Algeria akifundisha CR Belouizdad, ambapo tangu mwaka 2023 huu baada ya kuachana na Wydad Athletic ya kule Morocco. Lakini pia kabla ya hapo alifundisha klabu mbalimbali ikiwemo ya kule Saudi Pro League. Hali kadhalika mwaka 2021 22 alifundisha klabu ya huko Morocco baada ya kuachana na Simba. Sasa tuangazie kwanza takwimu hizi chache za klabu ya Simba katika miaka ya hivi karibuni. Miaka mitano imefundishwa na makocha mbalimbali ambao wameachana nao, lakini pia mafanikio si makubwa sana katika upande wa Afrika kama hii ya Young Africans ambayo ilipelekwa na kocha Nasreddine Nabi katika fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa miaka mitano Simba imekuwa na makocha wasiopungua sita mpaka sasa, ambapo tulimuona Pierre Lechantre alijiunga na Simba akaifikisha alipoifikisha, lakini hatimaye wakamtimua. Lakini pia alikuja Patrick Aussems, naye tulimuona alifanikisha timu mpaka hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika, lakini naye hakufikia yale mahitaji ya Simba, naye akatimka. Ndipo akaja Sven Vandenbroeck, naye akaipa mchango wake, naye akaondoka. Tukamwona Didier Gomes da Rosa, naye alijiunga na Simba, lakini kile ambacho Simba wanakitaka walishindwa kukipata kwa Didier Gomes da Rosa. Sasa baada ya hapo akaja Pablo Franco Martin, naye akatoa mchango wake pale Simba Sports Club, lakini katika kipindi chote hicho kwa upande wa klabu bingwa Afrika Simba imekuwa ikiishia robo fainali. Pablo Franco naye akatimka zake, ndipo Akaingia Robertinho. Kabla ya hapo tulimuona kocha mzawa Mgunda pia akiongoza klabu ya Simba kwa muda pale ambapo Simba ilikuwa ikikwama. Sasa Simba baada ya kumuondosha Robertinho, kuna tetesi zinasemekana kwamba watamrejesha huyu Sven ambaye kwa sasa yupo kule BELOUIZDAD ya Algeria, ambao hao watakutana na klabu ya Young Africans katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Komenti zimekuwa nyingi, mashabiki pia wakitoa comment tofauti tofauti kulingana na hicho ambacho kinatamkwa mitandaoni. Kama ni kweli, wengi wanadai kwamba hafai kurejea, na tatizo kubwa sio hata kocha Robertinho, tatizo ipo kwenye mfumo, hivyo hata wakirudisha kocha huyu bado itakuwa changamoto. Lakini pia kuna mtu ameuliza, mashabiki wa mnyama mnasemaje, nani anafaa hapo kuchukua mikoba ya kocha Robertinho pale Simba? Wamemweka Sven Vandenbroeck, wamemweka Nasri Nabi, wamemweka pia Juma Mgunda, moja kati ya makocha ambao tumewaona katika ligi yetu. Nabi amefanikiwa kwa sababu alikuwa na Yanga, lakini pia aliondoka sio kwa kufukuzwa, bali ni kwa makubaliano kati ya pande mbili, akaamua atimkie kule FAR Rabat huko Uarabuni kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto zaidi. Nabi aliondoka Yanga akiwa na mafanikio makubwa ambayo huenda Miguel Gamondi anatakiwa ama ana kazi kubwa ya kuthibitisha kwamba anatakiwa kuyatimiza ili kuonyesha ukubwa wake. Sasa Nabi hapo, Sven Vandenbroeck, lakini pia kuna Juma Mgunda kocha mzawa ambaye naye tuliona ana mchango pale Simba. Vipi, maoni yako ni yapi? Una nafasi ya kushiriki kwenye comment hapo kuhusiana na hili la kumrudisha kocha huyu wa zamani wa klabu ya Simba. Mimi ni Meki Mchane, asante.